Sasa tunaelekea ndani ya makumbusho yetu ya Bwana Mtwa Mkwawa, ambayo makumbusho hii imeanza tangu mwaka 1954 tukiwa chini ya utawala wa Mwingereza. Lakini ndani ya makumbusho hii kama tulivyosema, tunaingia bila viatu kwa ajili ya heshima ya chifu.
Kwa hiyo hapa hauruhusiwi kuingia na viatu.
Hapa haturuhusiwi kuingia na viatu kabisa kwa sababu ya heshima ya chifu wetu. Pia humu ndani tunasema ni kaburi la chifu. Huwezi ukaingia ndani ya kaburi la chifu na viatu, kwanza unakuwa umemdharau. Lakini kubwa zaidi ni kutunza eneo letu liwe safi, kwa sababu tunapokea wageni tofauti tofauti mara kwa mara. Tukiingia na viatu kila mtu hapa, hili eneo halitakuwa bora, litakuwa baya. Karibuni sana. Na huku ndo ndani ya chumba cha makumbusho ambao tumehifadhi mila na desturi za kabila la Wahehe pamoja na fuvu la shujaa wetu Bwana Mtwa Mkwawa za kila siku na nini, lakini leo tutaliona live, ambalo fuvu hilo sasa haliruhusiwi kuchukuliwa video wala kamera ya aina yoyote kwa ajili ya kulinda ubora wa chifu wetu, pia kutunza utamaduni wetu wa kabila la Wahehe. Nyingine ni haki za binadamu. Huyu bwana ameshakufa muda mrefu sana na bado ana ndugu jamaa na marafiki, kwa hiyo itakuwa sio vyema tuanze kuonesha fuvu lake kwa watu na kuweka kwenye vyombo vya habari, bado wanajisikia vibaya.
Okay.
Karibuni sana.
Lakini vitu vingine tunaruhusiwa kuonesha.
Vitu vingine vyote mnaruhusiwa kuonesha, kasoro fuvu tu la Mkwawa ndo mtaliangalia kwenye vyombo vya habari huko, ambalo tulichukuaga sample kwa ajili ya kuonesha kwenye vyombo vya habari, ila hili haliruhusiwi.
Okay.